Basi wakati wa asubuhi namna hii kwenye Chemsha Bongo, Good Morning Africa ndio hii kipindi ambacho kinakujia Jumatatu hadi Ijumaa mida hii ya saa 12 hadi saa 4 saa za Afrika Mashariki, saa 11 hadi saa 3 saa za Afrika ya Kati na Ulaya ya Kati. Ndio hivyo, nahodha wako anaitwa Cantona Joseph, ambapo unaweza enda pale kwenye link tree pale hivi, link tree pale utapata mkwaju Radio Fortune Africa. Link tree mkwaju Radio Fortune Africa, unatupata pale vizuri sana na unakuwa vizuri sana. Vile vile unaweza weza kutupiga jeka, enda pale kwenye Google, tafuta Radio Fortune Africa, chukua ile app ya Zeno. Hapo hivi utaona kwamba kuna eneo ambalo kwenye ile app ya Zeno Radio Fortune Africa, hapo fuata hiyo app, alafu baadaye unapata pale kwenye ile wall yetu kwamba unapata pale nafasi ya kuweza kuweka pale donation yako kwa sababu ya kuweza kununua transmitter na station transmitter link. Ukiwa na vile vile na account ya PayPal, search cantona.online254@gmail.com, search na hiyo email utapata uelekezi wa kuweza kutupatia nafasi na kichache ulicho nacho kwa ajili ya kuweza kununua transmitter na station transmitter link kwa sababu ya uhitaji wa kuingia kwenye FM platform. Vile vile tunakuomba sana ukiwa na paybill, basi paybill namba yetu ni 625 625, account number ni 012450 85217800, au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Sasa hivi ni asubuhi njema hivi na kuelekeza kwenye hatua ya kuweza kujua Chemsha Bongo ya leo inakaa namna gani. Msikilizaji, wakati wote kuna vizuizi 7 ambavyo husababisha wafanyabiashara wengi kufeli. Leo nazungumza na wafanyabiashara kwenye Chemsha Bongo. Ndio maana hawapati matokeo ambayo ni makubwa. Watu wengi wameshindwa kupiga hatua, msikilizaji, kwenye biashara kwa vizuizi kadhaa ambavyo mimi wakati mwingine huwa naviona ni kwamba vinaweza sababisha vitu. Kukosa mpango mkakati wa biashara. Biashara bila mpango ni sawa na safari bila ramani. Ukiwa na biashara na una mpango ni sawa na safari bila ramani. Jiulize, unataka biashara yako ifike wapi? Unataka kupata faida ipi? Na baada ya miaka 5 ungependa kuwa wapi? Hayo ni maswali ndio nakuchemsha bongo wewe mfanya biashara asubuhi hii. Weka malengo ya muda mfupi na muda mrefu na tengeneza mkakati wa kuyafikia. Bila mpango, kila siku itakuwa majaribio mapya yasiyo na matokeo. Usikuwe mtu wa kujaribu jaribu. Kitu cha pili, kukosa nidhamu ya kifedha. Hii ni changamoto ya wafanyabiashara wengi sana. Unapopata pesa, je, unajua ipi ni faida na ipi ni mtaji? Unaweka kumbukumbu za mapato na matumizi? Unajipangia bajeti au unatumia tu kiholelaholela? Bila nidhamu ya fedha, narudia, hata biashara yenye wateja wengi inaweza kufa kimya kimya. Unaona kwamba uko na wateja lakini biashara inakufa kimya kimya kwa sababu una kumbukumbu ya mapato yako. Namba 3, kushindwa kufunga mauzo. Unaweza kuwa na bidhaa bora lakini bila mbinu ya mauzo utapoteza wateja wengi. Je, unajua namna ya kuwashawishi wateja kufanya uamuzi wa kununua? Je, unawasiliana kwa ufanisi na wao na kutoa thamani? Fanya mazoezi ya kuwasiliana na wateja. Elewa maumivu ya mteja, customer pain point. Yeah. Customer pain points, na natoa suluhisho linalogusa hisia zao. Kitu cha nne, kushindwa kulipa gharama muhimu za biashara. Biashara inahitaji uwekezaji wa kimkakati na sio kila kitu ni matumizi. Unapaswa kujitoa kwa gharama za matangazo na uuzaji, marketing, mafunzo na maendeleo binafsi, kudumisha ubora wa bidhaa, huduma. Usione gharama kama hasara, ziangalie kama uwekezaji unaoleta matokeo ya baadaye. Kitu cha tano, kutojua wateja wako ni nani na wako wapi. Wateja wako si kila mtu. Je, wateja wako ni vijana, ni wanawake, ni wazee au wafanyakazi? Wapo mitaa ipi na wanatumia mitandao ipi zaidi? Ukijua wateja wako vizuri, utaweza kuwasiliana na wao kwa lugha sahihi na kuongeza mauzo mara mbili. Namba 6, kukosa mwendelezo. Wengi huanza kwa nguvu kisha hukata tamaa wanapokosa matokeo ya haraka. Consistency ni kitu cha muhimu sana kwenye kila kitu unachokifanya.
Iwe ni biashara, iwe ni masomo. Huwezi ingia kwa darasa leo na kesho unakosa kuingia kwa darasa. Hata maono yanahitaji mwendelezo, consistency, sio kukata tamaa kama huwezi kupata matokeo uliyokuwa unatarajia. Lakini mafanikio ni matokeo ya udumu. Mafanikio mengi yanakuja kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa na consistency, alidumu hapo. Hata wakati ambapo mwili unamwambia usiamke, aliamka tu. Si kazi ya mwanzo. Fanya jambo dogo kila siku kuelekea lengo lako asubuhi ya leo. Uvumilivu na udhabiti ni siri ya mafanikio makubwa. Namba 7, kuogopa kuchukua hatua. Hey, uoga umewazuia wengi sana kufika mbali, msikilizaji. Wanaogopa kujaribu, kuongea na kuwekeza wakihofia kushindwa. Lakini kumbuka kuwa kila mafanikio makubwa yalianza na hatua ndogo yenye hofu ndani yake. Unaanza tu hatua ndogo, uko na hofu ndani yake, watu watakusema aje, watakucheka, sasa itakuwa aje, lakini ndio umeanza tu namna hiyo. Mafanikio makubwa yalianza na hatua ndogo ndogo ambazo zina hofu ndani yake. Hofu iko ndani yake. Anza sasa, hata ukiwa na uoga, hatua ndogo leo inaweza kuwa mlango wa mafanikio makubwa kesho. Na hiyo ndio sehemu ya Chemsha Bongo asubuhi ya namna hii, pote pale ulipo. Naitwa Cantona Joseph na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.